Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu. Kwa mara nyingine tena tuko hapa kwa minajili ya kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao waliweza kutuma wheelchairs. Tulisema hapo awali ya kwamba tunahitajia wheelchair moja peke yake kwa minajili ya mzee wetu, lakini baada ya kulirusha tangazo kama lile, wakajitokeza watu wengi na wakaweza kutuma wheelchairs. Na hivi ninavyozungumza hivi sasa niko hapa na wheelchairs. Hivi ninavyozungumza ndugu zangu watazamaji, katika takriban mwezi mmoja uliopita tulikuwa katika eneo la Kaloleni katika madrasa na msikiti wa Makomboani, katika madrasa na msikiti wa Isa, na tukasema kwamba ili mwalimu wa madrasa kama ile aweze kupata mshahara wake au walimu wawili waweze kupata mshahara yao, basi ni lazima wapate bodaboda ambayo kwamba itakuwa ni yenye yani kufanya kazi, na ile income yake ikiingia itaweza kuwalipa walimu kama wale. Lakini mpaka leo hatujaweza kupata wafadhili ambao wataweza kuwanunulia hiyo bodaboda. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena, ingawa naona kwa Isa tumekutana kighafla hapa amepita, lakini kaona afadhali nipatilize tena ili kumtangazia. Twaomba tupate mfadhili aweze kuwanunulia hilo bodaboda, iwe ni sababu bodaboda kama ile income yake iweze kusaidia mwalimu wa madrasa. Tueleweni ya kwamba tukisema Makomboani Kaloleni ni ndani huku, ni sehemu za ndani, ni sehemu ambazo iwapo sisi ndugu zangu watazamaji wapendwa hatutoweza kushikana na wao, basi huenda watoto wengi wakakosa elimu na wakawa hawaijui dini yao. Ili waijue dini yao ni lazima wawe na madrasa na ni lazima wawe na waalimu, na iwapo tutakuwa au watakuwa hawana cha kulipa mwalimu, basi hawatoweza kupata mwalimu wala watoto wao kupata elimu. Na mwalimu ni mshahara, na mshahara hawana cha kumlipa. Kwa hivyo wao wametoa fikra kama hiyo ya kwamba wakipata bodaboda kama ile ikawa itakuwa yenye kufanya kazi, basi ile income yake ile itaweza kumlipa mwalimu, kwa sababu kila siku wanavyosema wenyewe ya kwamba wanavyosema wenyewe ni kuwa ile bodaboda inaingiza takriban shilingi 400. Sasa 400 kama hiyo kwa mwezi si 400 tena, hiyo tayari ni pesa ambayo kwamba ya kuweza kumlipa mwalimu kama yule. Kwa hivyo tuwaomba tena na tena na tena, na wajitokeze watu waweze kulifanikisha jambo kama hili, na jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fik. Wallahi mara kwa mara nipigia simu Isa, mara kwa mara bado bado, namwambia si mimi, ni nyinyi watazamaji wetu wapendwa. Mimi siwezi kufanya lolote kwa mtu yoyote isipokuwa nyinyi na mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fikum, wassalamu alaykum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.